Nilikuwa naendea chakula shule, nikaona guka yangu akiwa hapo kwa barabara, nikaona akiwa amesimamisha gari, gari ikaenda ikiwa imemchukua.
Alafu ikaenda wapi?
Nikaenda na yeye huko side ya town.
Gari ilikuwa gani?
Emosako. Gari ilikuwa inaitwa Emosako. Ilikuwa gari mbili. Ya kwanza ilikuwanga Emosako na ingine kubwa hapo nyuma ikifuata.
Kuna neighbor yetu ambao septic yake ilikuwa ina leak na ilikuwa ina leak ikileta maji hii side yetu. So ndio babangu tukaitwa na fundi na yeye fundi akaenda akatuelezea venye solution ya kusolve hiyo problem ya hiyo septic. Sasa kama kawaida babangu ndio alikuwa anaendeanga materials za hii mjengo. So alienda akaelezewa na fundi na akapewa hesabu yote, na hapo mimi ndio nilimuona mwisho. So mi kitu yenye ningeomba tu, nikiwa kama a son in this family, tunasikia so painful that hiyo tumekaa hiyo miaka yote na baba yangu, alafu imekuwa kama darkness all of a sudden. Hatuna baba yetu, hatujui mahali yako. So mi naweza omba tu mtu yote tu ambaye anaweza ona baba yetu asiogope kupiga simu ama kuripoti, kwa sababu already tumeshapiga ripoti kwa police station.
Ilikuwa karibu tu maji kuingia ndani. Sasa mi nikakimbia nikaita mzee akuje aone vile nimeona. Akakuja, akaona, akaambiwa na mafundi vile watatengeneza kabla hiyo kitu isisuie tuingie, sababu alikuwa ananiambia tuharakishe tuingie ili tusilipe nyumba tena. Sasa fundi walimuonyesha, wakamwambia zile vitu zote atanunua, na baadaye akasema ataita mwenye boma hiyo ili waongee pamoja, ajue vile atatoa hiyo septic hapo. Sasa tukaagana, akaniambia wacha aende town, ye akasababu kuna vitu zenye zinahitajika zenye alikuwa ameandikiwa na fundi, aende akanunue. Sasa alipitia pale kwa duka akaniambia kabla aendelee na kazi, wacha yeye aendelee pale aende kwa duka na mimi nibaki hapa tukifanya fanya kazi na mafundi na watu wa mikono, tulikuwa tunatengeneza hii mchanga sababu ilikuwa kama milima huku. Sasa mimi kama kitu saa 9 wakati nilikuwa natumana, nilikuwa natuma msichana nikimwambia aendee maharagwe pale tupike githeri. Akaenda mara tatu hampati. Ya mwisho saa 9 ndiye aliniambia daddy hajakuja. Sasa mimi nilikimbia na huko kuona.